Hebu niwakumbushe majukumu waliobebeshwa. Kuna jukumu moja kubwa kweli wanawake wamebebeshwa. Mtume alisema hivi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema kama ningemwamrisha mtu kusujudu kwa mtu, kama ingekuwa ninaweza kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mumewe, kama ingekuwa jambo hilo linawezekana. Hii ni upeo wa kwamba mwanamke amepewa majukumu kweli kwa mumewe. Sasa kama amepewa majukumu haya makubwa namna hii, alafu tukamsahau, ndio hapo tukakumbushwa na Allah, wanastahili kutendewa kila wema kutokana na majukumu waliobebeshwa.
Naomba uishi na mkeo kwa wema kama Sheikh alivyosema. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Na vitu ambavyo vinasababisha kukosa utulivu alizungumza Sheikh Kombo ni mtu kufanya kitu ambacho kinamuudhi mwenzake, halafu asijali, kumbe kinamuudhi. Sasa kila siku akiwa anaudhika anaudhika, yale maudhi yanarundikana, halafu yanakuja kupasuka katika sehemu ambayo saa nyingine inakuwa haistahili kupasuka pale. Kwa hiyo napenda sana vijana wetu, kama hujafanya hivyo basi hujachelewa sana. Inawezekana leo mkafanya kikao cha khutba, ukamwambia nimesikiliza kule kwenye mawaidha, mimi maisha yangu kuna vitu ambavyo sivipendi, ningependa nisingeviona unavifanya.
Nilipenda nikumbushe kisa kimoja. Bwana mmoja kijana wake alipokuwa anataka kuoa, alimpa nasaha ambazo zinaweza zikawasaidia maoa wapya, lakini na sisi ambao tuko wakongwe katika ndoa zetu. Yule bwana alimwambia, mwanangu, unataka kuoa, unakwenda kuanza maisha mapya. Maisha ya ndoa yana mengi. Sasa nataka kukupa funzo. Chukua karatasi, karatasi nyeupe na penseli, kalamu ya risasi. Kuna maneno nitayazungumza, nataka uwe unayaandika. Baba akaanza kuzungumza, kijana anaandika. Kazungumza mpaka karatasi ikajaa. Kamuuliza, vipi kijana, mbona uandike? Akasema karatasi imejaa sana, lakini niliyokuwa nataka kuzungumza hajaisha. Tunafanyaje? Kijana sasa nafuta. Akamwambia futa, akafuta. Baba akaendelea kuzungumza. Karatasi ikajaa kwa mara ya pili. Tunafanya vipi? Maana nayo mengi ya kukwambia. Akasema tunafuta tu tena baba. Akafuta. Mara ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kijana ikabidi aulize, kuna hikma gani? Baba akamwambia, mwanangu, maisha ya ndoa ndio yanatakiwa uishi hivi. Changamoto na sintofahamu kati ya mume na mke zipo. Hakuna ndoa ambayo imekosa changamoto kama hizo. Na kuhusia katika maisha yako na mkeo, akikukosea mkeo, halikadhalika mwanamke akikosewa na mumewe, yale makosa andika kwa kalamu ambayo inaweza kufutika ya penseli. Utakapoandika kwa kalamu ya wino, karatasi ikijaa utakosa pa kuandika, ndio itakuwa mwisho wa ndoa yenu.
Nikueleze tu moja ambayo nilisikia karibuni kutoka kwa shehe mmoja kwamba ndoa aliyoona imechukua muda mfupi sana na ambayo ilikuwa mbaya sana ni ile waliooana watu kama jana, si ndio umefunga ndoa, wakachukuliwa wakaenda wakapelekwa kwenye chumba cha peke yao. Asubuhi aliporudi bwana na nundu huku, mwanamke sikio limenyofoka. Wakataka kujua hasa kulikoni, wakataka kujua kulikoni mpaka bwana wote nundu, mwanamke sikio limenyofoka, alafu ni usiku mmoja tu, yaani hawajakaa hata usiku wa pili. Kaonekana uvumilivu tu, wamekosa uvumilivu tu. Yaani walipofika ndani, swala la kwanza, mmoja alisema mimi sijawahi lala taa zinawaka. Mwenzake akamwambia mimi kabisa kwenye giza siwezi kulala. Yaani taa, yaani ugomvi ulianza kwenye taa. Mimi sijawahi lala kwenye giza. Mwenzake akamwambia mimi kwenye giza sikai. Wakawahi kwenye switch. Mmoja akazima, mwingine anawasha kofi. Hapo tu mpaka ilipofika asubuhi ndoa imekatika. Kukosa uvumilivu.
Mara simu ya mke iko mezani na simu ya mume iko mezani. Simu ya mke inaita, hataki kuipokea. Mume anamwambia chukua simu. Mke anamwambia tuendelee kunywa chai. Kidogo mkono unakuwa mzito kunywa chai. Mwisho wake anaamua kuchukua simu. Mimi nimeshakufahamu wewe, mimi sijui unaongea nini wala hata sikujui. Kumbe maneno ukiwa unaongea vile vile huwa yanasikika kwa mtu aliye karibu.
Anamsikia, we Fatuma, leo unanikatalia kuongea kwa nini? Mume anasikia maneno hayo. Mwisho wake wanaacha kunywa chai. Anamwambia, akaichukua ile simu. Baada ya kuichukua mume simu akaandika message. Samahani, huyu bwana kafika, huyu bwana karudi, nitakupigia baadaye. Muda si mrefu, kama dakika mbili tatu, akamwandikia, akampigia. Kumpigia, bahati mbaya sana yule akaitika, halo, sauti ya kiume. Ghafla akampa mtoto wa kike. Ugomvi ulianzia hapo hapo, ukafikishana kwenye talaka.
Alafu hivi leo na usasa ulivyokuwa mtandawazi, tumeshaelimika sana, kitanda 6 kwa 6, mke wako wawili, maana fika mahala wanalala mpaka baadaye wanatafutana, imekifika saa 8 wanatafutana, huyu katoroka au yupo? Kumbe yupo, kwa sababu kitanda kikubwa. Lakini wale wazee wa zamani vitanda vya kamba vilikuwa na hekima kubwa sana, futi 3 kwa ngapi, yule ikifika mahala hata ile ibada ambapo inaitwa nini, ile mawadatan ilikuwa inapatikana kwa wepesi, sio leo ya kuvutana kamba kidogo imekuwa. Lakini kwa sababu gani? Kile kitanda cha kamba mkitaka kufarikiana, lakini kuna warudishe katika usawa, maana wewe huwezi kumkimbia kitanda cha kamba shika wangu, lakini 6 kwa 6 wewe unaonaje?